Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nataka leo nikufundishe ajenda hizi kuu tatu za wachawi unazotakiwa kujua ili uzishinde kirahisi, na usipojua au usipofanyia kazi hili, ina maana adui atapata nguvu ya kuzidi kukuangamiza. Kumbuka wale watu hawana nguvu, lakini ukiwapa nafasi wanaweza kutesa maisha yao. Kumbuka kwenye lenki ya maajenti wa shetani tunaanza na joka lenyewe, lakini wa pili kuna wafalme, kuna wakuu wa giza, amini wafalme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya au mashetani. Sasa nataka tuende moja kwa moja tuangalie vitu ambavyo watu wa giza wanafanya ambavyo usipokuwa makini unaweza kuwa nao kanisani au unaomba nao au unasali nao, unahisi uko upande wako, lakini kumbe wanakufunga na wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Vitu wanavyovifanya ni kwamba na wao pia wanakesha, pili pia na wao wanafunga, tatu pia wanafanya manuio au matamko. Kama wewe unavyoweza kutamka au kutabiri, na wao wanatamka na kutabiri. Kama unavyofunga na wao wanafunga ili wamalize maisha yako au wakumalize nguvu. Na wao pia wanakesha, wanaweza kukesha. Ndio maana unaweza shangaa umelala, lakini saa 6, saa 7, saa 8 wewe upo unakoroma, wao wapo wamekufanya kama kigoda ndani ya nyumba yako. Ndio maana maandiko yanasema walipolala adui alipanda magugu kwenye ngano. Magugu ina maana ni kazi ya shetani, lakini ngano ni wewe mwenyewe ambaye ni mwana wa ufalme. Magugu ni mashetani, mpanzi ni shetani mwenyewe, wana wa ufalme ni wewe ambaye ni ngano. Sasa lazima tuangalie neno hili, nitakufafanulia na nikupe nini cha kufanya. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 10:13, maandiko yanasema Sauli akafa kwa sababu alikosa uaminifu kwa Bwana, hakulishika neno la Bwana, hata akatafuta shauri kwa mtu wa pepo ili apate mwongozo. Kwa hiyo Mungu siku zote anaadhibu wale wanaotafuta uchawi au wanaofanya uchawi. Kwa na wewe kama ni mchawi au unatafuta uchawi, jiandae kufa. Au ni mchawi, jiandae kufa, kwa sababu Mungu alishajipanga kwa hilo. Ndio maana neno lake linasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Lakini tunamwona Sauli akiuawa kwa sababu anaenda kupata shauri kwa wapunga pepo badala ya kuwa mvumilivu kwa Mungu. Wengi watu wa Mungu sio wavumilivu. Tunapoomba tukaona majibu hayatokei kwa urahisi, tuko tayari kwenda kwa manabii wa uongo au wengine kwenda kwa waganga kabisa. Lakini Samueli wa kwanza 15:23 neno la Mungu linasema kwa maana uasi ni kama dhambi ya uaguzi au dhambi ya uchawi, na kiburi ni kama uovu wa kuabudu sanamu. Kwa sababu umelikataa neno la Bwana, yeye amekukataa wewe usiwe mfalme. Na maana Sauli anakataliwa, na tunaona Mungu anaona kiburi kama kuabudu sanamu, lakini pia kuasi au kukosa utii kwa Mungu ni dhambi ya uchawi au uaguzi. Samueli wa kwanza 22:23 tunaona kaa nami usiogope mtu anayetaka kukuua, anajaribu kuniua mimi pia, utakuwa salama ukiwa nami. Kwa watu wa giza wanaweza kupambana kutaka kukuua, lakini Mungu akiwa upande wako, Mungu atakushindia. Mambo ya Nyakati wa Pili 7, Mambo ya Nyakati wa Pili 13:6, amini 33:6, maandiko anasema akawatoa watoto wake katika moto katika bonde la Beni Hinom, akafanya uaguzi na uchawi, akatafuta ishara za bahati, akatafuta ushauri kwa wenye pepo na wachawi, akafanya maovu mengi machoni pa Bwana, akamkasirisha. Unapofanya hayo niliyoyasoma, unamkasirisha Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kurudi kwenye misingi. Na kumbuka, watu wa giza unaweza kuwa nao kanisani, wewe ni mtumishi au wewe pia ni mwombaji, ni rafiki yako.
Unaona unaomba naye, unaona unakesha naye, unaona unatamka naye, kumbe yeye anageuza kwenye ulimwengu wa roho. Mnafunga ili wewe ufunguliwe, lakini yeye anafunga ili wewe ufungwe. Anakesha ili ufungwe, wewe unakesha ili ufunguliwe. Ananuia na kutamka na kutabiri ili ufungwe, wewe ukiwa unahisi labda anatabiri ili ufunguliwe. Lazima uwe pia makini. Lakini Mambo ya Nyakati pia, Mambo ya Walawi 19:31, maandiko anasema msiwaendee wenye pepo wala msiwafuate wenye pepo, kwa maana mtatiwa unajisi nao. Mimi ni Bwana Mungu wako. Kwa hiyo usiwaendee wenye pepo wala waaguzi wala wachawi, maana utatiwa unajisi. Wengi tumezoea kwenda kwa waganga, kwenda kufanya matambiko, kuchukua vyakula labda kwenye makaburi, wengine kwenda kufanya ibada za maiti, labda walishakufa, tunaenda kufanya ibada za wafu, tunatoa sadaka, tunachinja mbuzi, tunafanya nini, huwa wanaziita sijui 40 sijui nini. Hayo yote ni mambo ya kishetani, ni mambo ya kichawi, ni mambo ya kishirikina, ni mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo jitahidi kurudi kwenye misingi, tembea na Roho Mtakatifu anasemaje, na neno la Mungu linasemaje, na sauti ya Mungu inasemaje, ndipo utakapokuwa salama. Lakini Mambo ya Walawi 20:6 maandiko anasema nitauelekeza uso wangu dhidi ya mtu yeyote atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kufanya uasherati kwa kuwafuata, nami nitamkatilia mbali na watu wao. Kwa hiyo wengi leo tunateseka, tunaumia, tunahangaika kwa sababu wengi tuliwafata watumishi, tunahisi ni watumishi wa kweli, kumbe ni watumishi wa uongo. Wengi tuliwaamini watumishi, tunaona ni watumishi wa Mungu, kumbe wengi wanaabudu majoka na mashetani. Kwa lazima tukubali kusimama, kujitenga na huo uasi, kujitenga na huo uovu, kujitenga na huo ushetani, kurudi kwenye misingi na kumwabudu Mungu wa kweli. Wengi wameenda kwa waganga wanapopitia changamoto, wanaenda kupunga pepo, wengine wanafanya ishara za kichawi, wakihisi wanakombolewa, kumbe ndipo wanajiunga na mambo ya kishetani. Rudi kwenye misingi. Ndio maana neno linasema chochote ukifanyacho kifanye kwa jina la Bwana. Chochote ukifanyacho kifanye kwa jina la Bwana. Kitu chochote mwanadamu anachokifanya nje ya jina la Bwana, hiyo ni ibada ya sanamu, ni ibada ya uongo na ni ibada ya kishetani. Lakini Mambo ya Walawi 20:27 maandiko anasema mwanaume au mwanamke ambaye ni mwasiliani pepo au mlozi kati yenu lazima auawe. Utawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe. Tunaona mwanamke au mwanaume yeyote aliyejihusisha na uchawi, na pia ni sheria imewekwa mpaka sasa apigwe mawe. Sasa hivi tunaweza tusimuue kimwili, lakini kiroho ni lazima apigwe na kazi zake zote ili Mungu ajitukuze. Lakini Ufunuo 18:23 maandiko matakatifu yanasema nuru ya taa haitaangaza ndani yako tena, sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikika tena ndani yako. Wafanyabiashara wako waliokuwa watu muhimu duniani, kwa uchawi wako mataifa yote walipotoshwa. Kwa tunaona uchawi unapotosha watu, uchawi unaua watu, uchawi unaumiza watu, uchawi unawatenga watu na Kristo, uchawi unawafanya watu wengi wakose baraka za Mungu. Ufunuo 21:8 maandiko yanasema lakini waoga, wasioamini, wachafu, wazinzi, wauaji, wachawi, waabudu sanamu na waongo wote watatupwa kwenye ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Lakini Wagalatia 5:19 mpaka 20 maandiko yanasema matendo ya mwili ni dhahiri, ambao ni uchawi, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, chuki, fitina, wivu, hasira, ubinafsi na mafarakano. Hao wote hawatauona ufalme wa Mungu. Kwa haya ni mambo ambayo lazima uwe tayari kuyaelewa, kuyajua, kuyafahamu ili uweze kuendana na misingi ya Mungu. Mwanadamu anayemwasi Mungu ni mwanadamu ambaye ameamua kuenenda katika misingi ambayo itamwangamiza. Kusoma Isaya 8:19 mpaka 22 nikimalizia, maandiko anasema mtu anapoambia Tafuta ushauri kwa wenye pepo na wachawi wanaonong'ona na kunong'ona. Je, watu hawapaswi kuuliza kwa Mungu wao? Kwa nini waulize wafu kwa niaba ya walio hai? Chunguza maagizo ya Mungu na ushuhuda wa maonyo. Ikiwa mtu yeyote hasemi sawasawa na neno hili, hawana nuru ya alfajiri. Watazunguka zunguka katika nchi wakiwa na dhiki na njaa. Watakapoona njaa watakuwa na ghadhabu na kutazama juu, watamlani mfalme wao na Mungu wao. Kisha wataitazama ardhi na wataona dhiki tu na giza na utusitusi wa kutisha, hadi watatupwa katika giza tupu. Mungu ni Mungu wa nuru, ni Mungu wa haki kweli, ni Mungu anayehitaji mwanadamu ajiweke mbali na uchawi, ajiweke mbali na uganga, ajiweke mbali na ushirikina, ajiweke mbali na matendo yote yasiyompendeza Mungu. Huenda ni mtumishi kwa sababu ya tamaa ya mali, leo umeamua kuabudu majoka na kufanya uchawi. Wewe huenda ni muumini, sasa unasema siwezi nikasaidika, bali na mimi nijisaidie. Unaenda kwa uchawi na beba hirizi na ushirikina, hayo yote yatakuangamiza. Maisha ya mwanadamu ambaye ameamua kumwasi Mungu ni mwanadamu ambaye ameamua kutembea katika laana. Kusoma Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14, tunamwona Mungu anasema atawabariki wale watakaofuata sheria yake, amri zake na kusudi lake. Wakienenda vizuri, hao watabarikiwa mjini na kijijini, shambani na mijini. Watakuwa juu, watakuwa kichwa, watakuwa juu, watakuwa chini, watakuwa vichwa, watakuwa mkia. Lakini wale ambao wanaasi, kuanzia ule mstari wa 15 ile sura ya 28 Kumbukumbu la Torati, tunaona laana inaanza kuandama. Ina maana watapigwa mjini, watapigwa kijijini, watapigwa kila mahali. Kila watakachokizaa kitashindikana kufanikiwa. Lakini watapigwa kwa bumbuazi, watapigwa kwa majibu, watapigwa kwa kifua kikuu, watapigwa kwa wazimu, na maisha yao mpaka wataangamia. Watalima lakini hawatokula, watakula watu wengine. Utaoa mke au utaolewa, lakini mme wako au mke wako atachukuliwa na rafiki yako au ndugu yako au mtu mwingine. Kwa hiyo maisha bila Mungu ni maisha ambayo hayana maana yoyote. Leo amua kubadilika. Ulikuwa ni mchawi, ulikuwa ni mganga, ulikuwa ni mshirikina, unapambana kufunga, kunuia, kukesha ili uwatese watu wengine, ukifanya uchawi na kumwabudu shetani na kumtumikia shetani. Lakini kumbuka, mwisho wa mwisho shetani hana malipo yoyote mazuri kwenye maisha yako. Ni wewe umefanya hayo kwa muda mrefu. Kaa tafakari, jua Mungu yupo, anaweza kukusaidia. Kumbuka, ukifa ukiwa agent wa shetani unaenda kuzimu, na hapo ndipo hiyo ni mauti ya pili ambayo utapelekwa jehanamu ya moto. Lakini ukifa katika Kristo, wewe haujafa bado na haujafa milele. Na maana utakupata uzima, kisha utakuwa nao tele, ndipo utakapofurahia kama mtawala kwenye Yerusalemu mpya, na hapo ndipo kitakuwepo furaha na amani. Lakini ukifa katika shetani, kitakuwepo kilio na kusaga meno. Nawapenda. In Jesus name, shalom.